Tunapoomba dua, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwa ni vizuri na tupendelee kutumia sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotufundisha. Na kwa sababu hii, siku ya leo ninashare na wewe jina moja kubwa la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo ninaamini kabisa unaweza kulitumia kila siku katika dua unayoiomba. Jina hili ni Al-Jabbar. Maana yake ni yule mwenye kuripea, mwenye kurekebisha vile vilivyovunjika na kuvirudisha katika ubora wake na zaidi. Kwenye maisha yetu haya ya sasa, utajikuta muda mwingi ni mwenye kuchoka, kuhisi kuvunjika moyo, kutaka kukata tamaa, kupoteza vitu na kujipoteza wewe mwenyewe. Hivyo unapojihisi hali hii kama vile gari lililoharibika na linahitaji kwenda gereji, basi pendelea kutumia jina hili wakati unaomba dua yako, yaani Al-Jabbar, ili kurahisisha na kuwepesisha kupokelewa kwa dua yako. Unaweza ukalitaja jina hili kama tasbih, Al-Jabbar, Al-Jabbar, ama ukaomba dua yako ikisha ukatumia jina hili, au kwa urahisi kabisa, mimi personally napenda kusema dua hii ima ni kwenye sujudu ama baina ya rakaa mbili ama muda wowote napojihisi ninahitaji kurekebishwa na kuwa bora zaidi. Dua hii inasema hivi: Rabbi jiburni, Rabbi jiburni, Rabbi jiburni, ewe Mola wangu niripee, ewe Mola wangu nirekebishe, ewe Mola wangu nirudishe katika ubora wangu na zaidi. Mwite Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina hili wiki hii kwa namna hii ama kwa namna nyingine yoyote ambayo unaona kwako ni nyepesi, uone jinsi gani utaimarika, utaboreka, ile hali yako ya kujihisi kuchoka, kukata tamaa ama kuvunjika moyo itakavyopepea na kuisha bila habari. Juma Karim.